Details of the measures and progress under subparagraph 1.
Tuelekee kule Belem nchini Brazil ambako mkutano wa COP 30 unaendelea na wajumbe ambao wanaendelea na mazungumzo katika COP 30 wanaendelea kushinikiza kwamba ufadhili wa kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi upewe kipaumbele. Lengo la ulimwengu kuhusu ustahamilivu limekuwa ajenda kuu, hasa ikizingatiwa kuwa hakuna hatua madhubuti ambazo zilizochukuliwa tangu mwaka 2015 wakati ulimwengu ulikabiliana ama ulikubaliana kufadhili nchi zinazoendelea ikiwemo hapa barani Afrika ambazo zinaendelea kupata pigo kubwa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We heard the COP presidency saying that is a COP for implementation, the COP of adaptation, and what we want to see is a change in our lives, in the lives of our local communities, in our communities in general.
Even when we get across all the mitigation objectives, it's going to be too late for a lot of people and a lot of communities that needs finance and adaptation finance now, not later.
Amidst all of the complexities that are part of a crisis like this, a global crisis, there are two key priorities that we cannot forget. One is the need to phase out fossil fuels, and number two is the need for more money to flow from the wealthy countries which are responsible for the crisis to enable and empower the rest of the world to adapt and to grow economically so that there can be a global shared green prosperity.
Naam.